Leo kwenye The True Narration tutaangazia kuhusiana na time travel, kusafiri ndani ya muda. Kuna watu ambao wanasafiri ndani ya muda. Jambo hili limekuwa ni la kustajabisha sana. Jambo hili ni wachache ambao wanaweza wakaliamini, lakini hii ni sayansi ambayo ni ya siri sana kuweza kutokea hapa duniani. Time traveling hii inahusiana na spidi kati ya mwanga na muda. Wapo wanasayansi ambao wamefanya utafiti juu ya kusafiri ndani ya muda. Wanasayansi hao wamewezaje kusafiri ndani ya muda? Hili nalo limekuwa ni swali la kujiuliza sana. Lakini wanasayansi hao wamefaulu kwenye mtihani huo wa kusafiri ndani ya muda. Time traveling. Kupitia sayansi hii, watu mbalimbali hasa hao wanasayansi wameweza kusafiri kurudi miaka ya nyuma au kwenda miaka ya mbele zaidi. Wanasayansi mbalimbali wamekuwa wakitumia sayansi hii ya siri ambayo inafahamika kama time traveling, kusafiri ndani ya muda, ambapo wanasayansi mbalimbali wamekuwa wakisafiri kwenda miaka ya mbele zaidi, na wengine wamekuwa wakiweza kuitumia pia hii sayansi kurudi kwenye miaka ya nyuma. Wanasayansi mbalimbali wameweza kufanikisha sayansi hiyo wakitumia kifaa ambacho kinaitwa time machine, ambapo wameweza kurudi miaka ya nyuma na wengine pia wameweza kwenda miaka ya mbele kuona matukio ambayo yataweza kutokea kwenye miaka ambayo inaweza kuja mbele. Kwa mfano, leo hii ukiwa unahitaji kurudi kwenye miaka ya nyuma, unaweza ukatumia hii time traveling, na jambo hili linawezekana. Jambo hili halishindikani. Tumekuwa tukiona filamu mbalimbali, waigizaji mbalimbali wamekuwa wakiigiza wakienda kuangalia miaka ya mbele, wengine wameweza kurudi miaka ya nyuma. Jambo hili ukililinganisha kwenye nadharia ambayo ni ya kweli, ni kwamba jambo hili lipo, si filamu tu. Wanasayansi mbalimbali wamekuwa wakiweza kutumia time traveling kuweza kusafiri na kujionea mambo ya mbele na mambo ambayo yamepita, past pamoja na future. Kwa mfano, leo hii ukahitaji kurudi zama za mawe za kale, inawezekana. Kwa mfano, leo hii ukatumia time traveling, unaweza ukarudi hata zama ambazo alizokuwepo Masihi Yesu Kristo, ukajionea mambo makubwa, mambo ya kustajabisha ambayo aliyeweza kuyafanya Bwana Yesu. Je, unawezaje kwenda huko? Ipo nadharia ambayo inaeleza kwamba kuna sehemu inayoitwa wormhole. Sehemu hii ni njia ambayo unaweza ukaipitia kupitia time machine. Wormhole imekuwa ndio njia pekee ya kusafiria kwenda kuiona miaka ya nyuma, kuona sehemu mbalimbali za kihistoria ambazo zimewahi kutokea. Nalo hili linawezekana kupitia time traveling. Na hata ukataka kurudi kwenye zile hatua ambazo tunaelezwa kwenye vitabu mbalimbali, uwepo wa hatua za mwanadamu, kwamba mwanadamu aliweza kuishi kama nyani akapitia hatua mbalimbali, lakini ukatumia time traveling, jambo hili linawezekana. Laiti ningepata nafasi ya kuifahamu sayansi hii ambayo ni sayansi ya siri, time traveling, basi ningeweza kurudi kwenye miaka ya nyuma na ningeweza kurudi kipindi cha Nabii Nuhu, ambapo vitabu vya dini pamoja na nadharia mbalimbali zinaeleza kwamba watu hao wa kizazi cha Nuhu walikuwa ni watu gaidi sana. Kama ningepata nafasi ya kuweza kurudi kwenye hiyo miaka ya nyuma kupitia time traveling, basi ningeweza kurudi kwenye zama za Nabii Nuhu, nikajionea jinsi ambavyo watu walikuwa na mioyo migumu ya kutokuamini kwamba ipo siku itaweza kutokea gharika kuu. Ningejionea mambo ambayo niliyaweza kuyasoma kupitia vitabu vya dini pamoja na nadharia mbalimbali. Hakika time traveling imekuwa ni sayansi ya siri sana, ambapo sayansi hii imekuwa ni kitendawili sana. Time traveling, mwanadamu anasafiri ndani ya muda. Mwanadamu anaweza akasafiri miaka ya mbele zaidi na kujionea hata matukio ambayo yanaweza kuja. Yupo mwanasayansi mmoja ambaye alinukuliwa akisema yeye aliweza kutumia sayansi hii ya time traveling kujionea mambo ambayo yanaweza kutokea miaka ya mbele. Anasema kupitia sayansi hiyo patakuwepo na ujio wa viumbe ambao ni wa kutisha sana. Viumbe hawa wanafahamika kama aliens. Viumbe hawa ni viumbe ambao wanaelezwa kuwa ni viumbe wenye akili kubwa. Viumbe hawa wataweza kushirikiana na wanadamu kwenye teknolojia pamoja na shughuli mbalimbali. Lakini mwanasayansi huyu ambaye jina lake halikuweza kufahamika alinukuliwa akieleza ya kwamba aliposafiri kwenye miaka hiyo ya mbele zaidi, yani future, kutumia time traveling, anasema aliens wataweza kushirikiana na wanadamu. Lakini jambo ambalo ni la kustaajabisha sana ni kwamba aliens wataingiwa na tamaa. Tamaa ambayo aliens hawa, tamaa kuu ambayo itaweza kuwaingia ni kwamba aliens wataweza kuingiwa na tamaa ya kuitawala dunia. Jambo hilo litazua taharuki kubwa, taharuki ambayo haikuwahi kutokea. Yaani panaweza pakawa na vita kuu ya tatu ya dunia. Vita hiyo itapiganwa sana. Wakati vita hiyo itatokea, vita kuu ya dunia, huenda mimi na wewe tusiwemo kabisa. Kizazi hichi kitakuwa kimetoweka, tutakuwa tumeweza kufukiwa kwenye mchanga. Lakini mwanasayansi huyo anaeleza ya kwamba sayansi hiyo itaendelea kukua. Sayansi hiyo itakuwa ni kubwa sana, ambapo haijawahi kutokea. Magari yatakuwa yakipita angani. Jambo hilo litakuwa ni la kustajabisha sana. Viumbe ambao wataleta teknolojia hiyo wataitwa aliens. Viumbe hao wanafahamika kama aliens, ambapo wataingia wana tamaa kuu, tamaa ya kuipiga dunia, na wao wakitaka kuitawala dunia. Vita hiyo itakuwa ni vita ya tatu, ambapo mwanasayansi huyo anasema vita hiyo itapiganwa kati ya wanadamu na viumbe hao ambao wanafahamika kama aliens, wakitaka kuitawala dunia. Vita hiyo itapiganwa kwa muda mrefu sana, lakini mwanasayansi huyu anaendelea kusema ya kwamba ndani ya vita hiyo mwamuzi mkuu atakuwa ni Masihi Yesu Kristo, ndiye atakuwa mwamuzi wa vita hiyo, na hapo ndipo itakuwa ndiyo mwisho wa ulimwengu.
Sayansi hii ya siri, sayansi ya time traveling, watu ambao wanaweza kusafiri ndani ya muda, kuiona future ama kurudi nyakati za nyuma. Ipo nadharia ambayo inaeleza kwamba watu ambao ni time traveling, wanasayansi hawa huenda wakawa ni watu wasiokuwa na nchi, kwa sababu wamekuwa wakifanya mambo ambayo yamekuwa ni kitendawili, yamekuwa yakiacha vinywa wazi sana. Kwa mfano, mwaka 1995 bondia maarufu sana anayefahamika kwa jina la Mike Tyson aliweza kuachiwa gerezani. Ndani ya mwaka huo huo 1995, Mike Tyson aliweza kupata pambano la ngumi na mpinzani wake. Kwenye kunasa nasa ama fununu mbalimbali ambazo zimeelezwa, na hata unapoangalia video ile kwa nyuma utaweza kuona mtu ambaye aliweza kuwa na smartphone. Mwaka 1995 hapakuwa na uzinduzi wa smartphone, lakini ndani ya pambano lile ambalo alilokuwa akilipiga Mike Tyson palionekana na mtu mmoja aliyeweza kushika simu aina ya smartphone, na nyakati zile hapakuwa na ugunduzi wa aina yoyote wa smartphone, wala teknolojia ya smartphone haikuwepo. Nadharia hii au jambo hili ambalo liliweza kutokea linatuaminisha kwamba sayansi hii ya time traveling ni ya kweli na inaweza kufanya kazi kwa ufasaha zaidi, kwa sababu inaelezwa mtu huyo alikuwa ni time traveler ambaye aliishi kwenye zama hizo, zama ambazo zilikuwa ni zama za nyuma. Mtu huyo ambaye alirekodiwa akilirekodi pambano hilo akitumia smartphone. Inaelezwa mtu huyu alikuwa ni mwanasayansi ambaye ni time traveling, ambapo aliweza kusafiri mbele ya miaka ambayo tunayo sisi ya uzinduzi wa smartphone. Aliweza kugundua smartphone. Mwanasayansi huyo aliweza kuja na teknolojia hiyo, ambapo jambo hilo lilibaki kuwa kitendawili ndani ya mwaka 1995, kwani smartphone haikuweza kuwemo. Sayansi hii ya time traveling inaniaminisha kwamba wapo watu ambao waliweza kuishi katika miaka ya sasa na miaka ijayo, yani past pamoja na future. Miaka ya zamani palikuwa na mwanasayansi mmoja ambaye aliweza kufahamika kwa jina la Leonardo da Vinci. Huyu anakadiriwa kuwa ni mwanasayansi ambaye aliishi kwenye zama za zamani pamoja na future akitumia time traveling. Mwanasayansi huyu aliweza kusafiri hadi kufikia kwenye kipindi ambacho ni cha ugunduzi wa helikopta, ambapo mwanasayansi huyu Leonardo da Vinci alichora mchoro ambao ulionyesha helikopta. Nadharia hii inatuaminisha kwamba Leonardo da Vinci aliweza kubuni au aliweza kuona mchoro kupitia hiyo time traveling wa helikopta, lakini zama hizo helikopta ilikuwa haijaweza kugunduliwa. Jambo hili linatuaminisha kwamba time traveling hii ni sayansi ya siri sana ambapo iliweza kutokea. Sayansi hii wamekuwa wakiitumia wanasayansi mbalimbali, ni sayansi ya siri, lakini imekuwa ni gumzo, imekuwa ni kitendawili ambapo Wapo wanadamu wenzetu wenye kuishi maisha ya past pamoja na maisha ya future, yaani kupitia wormhole time traveling, yaani hawa time traveler wanaweza wakaishi katika zama zijazo, wakaishi katika zama ambazo zilipita, ukajionea mambo ambayo yanaweza yakatokea kwenye kizazi kijacho, au unaweza ukarudi kwenye zama ambazo ziliweza kupita. Hakika sayansi hii ya siri imekuwa ikituacha katika hali ya vinywa wazi, hali ya kitendawili, kwa sababu watu ambao wanadhaniwa kuwa ni time traveler wamekuwa wakiitumia sayansi hii kisirisiri, yani sayansi ya siri. Laiti mimi na wewe tungeweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kusafiri kwenye nyakati zilizopita au nyakati zilizomo, huenda tungejionea mambo makubwa na ya kustajabisha ambayo yaliweza kutokea na ambayo yanaweza kutokea. Mnamo mwaka 1887 yupo mtu fulani aliyefahamika kama Jofari. Mtu huyu alikamatwa akirandaranda kwenye miji, kwani aliweza kutumia lugha ambayo haikuweza kufahamika ni lugha gani. Bwana Jofari inaelezwa ya kwamba alikuwa ni time traveler. Aliweza kuishi kwenye miaka ya mbele sana, ambapo aliweza kurudi kwenye hizo zama. Bwana Jofari anadhaniwa kuwa yeye ni time traveler kwa sababu aliweza kusafiri hadi kurudi miaka mbalimbali. Nadharia hii inatuaminisha kwamba kuna watu ambao ni time traveler waliojikita kwenye sayansi hii ya siri, sayansi ambayo imejikita sana kwenye kuzungumzia au kuweza kuona mambo yaliyopita na mambo yanayoweza kuja. Tukiendelea kuchambua dhana hii ya time traveling, ipo nadharia ambayo inaeleza kwamba wapo wanasayansi ambao wanatumia time traveling, yaani kusafiri kuiona miaka ya mbele ama kurudi miaka ya nyuma. Lakini nadharia hii inaeleza ya kwamba wapo wanasayansi ambao wamesafiri kwenye miaka ya mbele sana, ambapo nadharia inasema kwenye miaka hiyo ya mbele zaidi kutakuwemo na vitu vya kuistajabisha sana dunia, ujenzi wa magorofa ya ajabu sana. Wanasema pia watu wao ambao wataweza kuishi kwenye hicho kizazi, inasemekana kwamba kutakuwa na mambo ya ajabu, yaani sayansi itakuwa imekuwa sana, sayansi itakuwa ni tofauti, kwa sababu kila panapokucha ulimwengu pamoja na mabadiliko ya kisayansi yanazidi kukua kwa kasi zaidi. Wapo wanasayansi pamoja na wanahistoria, nadharia mbalimbali zinazungumza na kusema kwamba patakuwa na sayansi ya hali ya juu ambapo wanadamu wataweza kuwa na ubunifu mkubwa sana. Upo mji ambao kwa jina haujaweza kutajwa. Nadharia mbalimbali zinaendelea kueleza ya kwamba mji huo utakuwa ni mji wa ajabu sana, mji wa kipekee ambapo sayansi itakuwa imekuwa. Mji huo utaweza kukaliwa na watu wenye utajiri mkubwa sana, yani watu wenye pesa nyingi. Lakini kitu ambacho kinastajabisha sana ni kwamba ndani ya mji huo patakuwa na mwezi ambao umeweza kutengenezwa na wanadamu, patakuwa na nyota. Yaani watu wakiamua waweke usiku huku kwenye ulimwengu wa kawaida pataendelea kuwa mchana, lakini ndani ya mji huo patakuwa ni usiku. Wataweza kutengeneza angalao, wataweza kutengeneza nyota pamoja na mbalamwezi. Nadharia hii ambayo imeweza kutumiwa na wanasayansi ambao ni time traveler inastajabisha sana na kutuacha kwenye hali ya kinywa wazi kwenye vitendawili ambavyo tunaweza tukajiuliza maswali mengi ambayo yanakosa majibu. Mwaka 2022 yupo mwanasayansi ambaye anafahamika kwa jina la Eno Elaric. Anadai kwamba yeye ni time traveling. Ametokea miaka ya 2671. Mwanasayansi huyu amezua gumzo sana, kwani anasema amekuwa akitumia wormhole time traveling. Amekuja na gumzo ambako mimi na wewe tunaweza tukabaki vinywa wazi, kwani ameweza kutabiri mambo makubwa na mazito ambayo yanaweza yakatokea mwaka huu wa 2023. Mwanasayansi huyu ambaye amezua gumzo, mwanasayansi Eno Elaric, ambaye anasema kwamba tarehe 1 Mei 2023 kutaweza kutokea tsunami kubwa ambayo itaikumba dunia, hasa kwenye nchi ambazo zimeambatana na ukanda wa bahari. Mwanasayansi huyo ambaye anadai kwamba yeye ni time traveling anasema tsunami hiyo itakuwa ni tsunami ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Nchi ambazo zipo kwenye ukanda wa bahari zitaweza kuathiriwa vikubwa sana na tsunami hiyo. Asante sana kwa kuweza kufuatilia simulizi hii. Tumeweza kuisikia kutoka kwa watu mbalimbali, tumeweza kuhadisiwa, kusoma kwenye vitabu mbalimbali, majarida ambayo yameweza kuizungumzia sayansi hii ya watu ambao wenye uwezo wa kusafiri kuiona miaka ya mbele ama kurudi miaka ya nyuma. Lakini kitu ambacho ninataka nikuambie, sayansi hii ni ya kweli. Sayansi hii ipo na inaishi. Sema tu ni sayansi ya siri. Sayansi hii imeweza kuwepo baada ya ujio wa Masihi Yesu Kristo. Asante sana kwa kuweza kuifuatilia simulizi hii. Ulikuwa nami Robert C. Asante kwa kuichagua CMB Bright TV kuwa kituo chako pendwa, TV ambayo inakuhabarisha na kukupa habari za kweli, habari ambazo zinaweza kubamba ulimwenguni. Fuatilia vipindi vyote ambavyo vinaendelea ndani ya CMB Bright TV. Asante sana. Jina langu naitwa Robert C.